Imefunguka.
Kwa majina naitwa Dr. Sarafini Patrice, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Hospitali yetu ni mpya na imeanza kufanya kazi mwaka 2023 mwezi wa pili, na mpaka sasa hivi tunatoa huduma zote zinazotakiwa kutolewa. Tuna huduma za kibingwa na huduma nyingine za kawaida. Tunafanya vipimo vikubwa vya CT scan, ultrasound na vipimo vingine vyote ambavyo vinahitaji kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya binadamu. Huduma zetu hapa tunatarajia kuanza kutoa huduma mpya za dialysis. Tunatarajia mwezi wa 8 tunaanza kutoa huduma za kuchuja damu kwa wagonjwa waliopata matatizo ya figo. Tunawakaribisha sana wananchi kuja kupatiwa huduma bora. Tunao mabingwa wa kutosha na tuna watumishi wa kutosha kwa ajili ya kutimiza adhima ya Mheshimiwa Rais ya kutoa huduma iliyo bora kwa Watanzania. Karibuni sana hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi.
Naitwa Dr. Frank Elisha, mimi ni daktari bingwa wa upasuaji katika hiyo hospitali ya mkoa ya Katavi. Hospitali yetu ya mkoa wa Katavi imenufaishwa, imewezeshwa na rais wetu kwa mambo mengi sana. Cha kwanza ni upelekaji wa madaktari shule na kuongezeka kwa madaktari bingwa katika hospitali, kwa huduma za kibingwa zinatolewa hapa. Cha pili, tumewekezwa kwa vifaa mbalimbali vya kisasa. Huduma kwa mfano zamani zilizokuwa hazipatikani hapa zilikuwa zinapelekea wagonjwa wanasafiri umbali mrefu kwenda kupata hizi huduma, sasa hivi zinapatikana. Huduma kama za CT scan, vipimo hivyo vinapatikana hapa. Huduma za kimaabara ambazo zamani tulikuwa tuzipati, sasa hivi tumeanza kupata. Maabara yetu inakaribia inafanya vipimo vyote vile vya muhimu ambavyo mgonjwa anavihitaji. Zamani kuna vitu tulikuwa hatuwezi kufanya, lakini kwa sasa hivi tunaweza kufanya. Hospitali yetu kama ambavyo mtaiona ni hospitali mpya, tumehamia hapa mwaka jana. Majengo yake na vifaa ambavyo vimewekezwa, tunamshukuru mama kwa juhudi kubwa ambayo ametukumbuka sisi katika mkoa wa Katavi.
Kwa majina naitwa Bilha Mkole, ni muuguzi msaidizi daraja la pili, nafanya kazi kitengo cha upasuaji theater. Kipekee napenda kushukuru ujio wa Mama Samia, na napenda kushukuru kwa kazi inayoendelea kwa upande wa afya. Huduma zinazotolewa kwa sasa, wananchi wananufaika na swala hasa la upasuaji. Tumeweza kufanikiwa kupata madaktari bingwa hasa upande wa mifupa. Wengi walikuwa wanahangaika, wanapewa rufaa, mara nyingi wanaelekea Mbeya. Kwa hiyo kwa sasa wanaokuja wanaohangaika swala la mifupa mara nyingi sasa hivi limeweza kutatuliwa kwa urahisi zaidi na kwa wakati zaidi. Kwa hiyo vifo vimepungua kwa hasa wanaopata ajali kubwa hasa ya mifupa.
Nasema sio ndoto tena.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.